Kijana wa Kuria Emmanuel Mwita, acha niweze kuongea hili swala kwa sababu nisipoliongea hakuna mwingine atakaloliongea. Cha kwanza nataka kumjibu Mutahi Kahiga, gavana kutoka Nyeri. Tumeona mkianza kusukuma rais kwamba kama anachagua cabinet ya mawaziri 15, nyinyi mnataka Mlima Kenya mpatiwe mawaziri 8. Hiyo jamii zingine zikaona hiyo nafasi zingine zinabaki kama ni nafasi 7, hamtaki kujua. Mimi nataka kuambia Mutahi Kahiga, unapoongea ni tunaelewa kabisa ni naibu rais anaongea. Hiyo ni sauti ya Rigathi Gachagua. Mimi nataka kuambia mchana kweupe, Kenya ni kubwa kushinda Mlima Kenya. Cha kwanza, hii serikali rais alikuwa amewapea nafasi za kutosha ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Nyinyi wenyewe ndio mmechoma hii serikali kwa tamaa zenu, hamtaji kuona jamii zingine Kenya zikipata nafasi ndani ya taifa letu. Mimi nataka kuambia hivi, na sisi hatutaogopa kuongea, sisi wote ni Wakenya. Mimi nataka kuambia rais, Mlima Kenya, kwa sababu umeshaonekana wazi una nia fiche ndani ya uongozi wa William Samoei Ruto. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais, Kikuyu ako na deputy president asiyekuwa na nidhamu kwa hii serikali. One, kama unawapea waziri mpatie moja. Nataka urudishie Wameru, nataka upee na jamii zingine zote za Wakenya ziweze kuenjoy uzuri wa nchi yao. Hatuwezi tukawa sisi ni wapiga kura, sisi ni kuzungushwa, tunazungushwa kama marinda za mabibi zenu, lakini ikifika stage ya uongozi watu wengine wanakaa kwenye kona fulani, wanaanza kusukuma rais, anasema oh, sijui sisi mlima, oh, sijui sisi mlima. Vile mnafikiriaga nyinyi mlima, nyinyi wenyewe ndio mlizaliwa hii Kenya. Wakenya wote wana umuhimu ndani ya hii Kenya. Jamii zote za Wakenya zina umuhimu wa kuwa kwa taifa letu la Kenya. Hakuna aliyekuja Kenya kibahati mbaya. Na mimi nataka kuambia mchana kweupe, nyinyi mmehangaisha William Ruto. Nyinyi mmekuwa watu wa kwanza kuchoma serikali ya William Ruto kwa tamaa zenu. Nyinyi mnasurudisha saa hizi Duale kwa sababu mnaona ni Msomali kwa njia fiche. Duale amekuwa ni kiongozi, alikuwa anasimamia kazi yake kwa uaminifu, hajakuwa na skando zozote zile, lakini kwa tamaa zenu mnasukuma Msomali kwa sababu Msomali anafaidika kwa kupitia Duale. Duale lazima arudi kwa hii serikali, Murkomen lazima arudi kwa hii serikali, Kindiki lazima arudi kwa hii serikali. Hao watu wamesimama na rais 100%. Mheshimiwa, mimi nataka kukuomba kwa Mkikuyu mwaminifu ambao tumekuwa naye ni Moses Kuria. Hao watu wengine wanakuja kutupangia hapo kutupatia lecture. Mimi nataka kukushauri Mheshimiwa Rais, nataka tuone ukishika jamii zote za Wakenya zikienjoy uhuru wao. Hatuwezi tukawa taifa huru na ukifika stage ya uongozi ni jamii moja peke yake inajitakiaga makuu. Kwani sisi wengine tulikuja kusindikiza Mount Kenya hii Kenya? Hatuwezi kubali kuwa watumwa ndani ya nchi yetu. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Naibu wa Rais, kama umeshindwa kufanya kazi yako, acha kukaa kusukuma rais. Na mimi nataka kuambia William Ruto sio mlevi yule mlizoea, anaitwa William Ruto, na William Ruto ni mtu ako sober 24/7. Mimi nataka kuambia hivi, hii serikali na cabinet William Ruto anaenda kupanga itakuwa ni cabinet ya kuleta Wakenya wote pamoja, vijana wa Kenya wote pamoja. Hamwezi kuja kusukuma rais kwa kona hapa eti oh, Mlima Kenya. Mlima ndio nini? Kenya yote ni watu wote wa Kenya ni watu muhimu. Hizi cabinet, hawa mawaziri, lazima rais abalance region nzima ya Kenya. Lazima kila jamii ijue iko Kenya na iko ndani ya serikali na tuweze kutembea pamoja kama Wakenya. Lakini hii biashara mnakuja kutufanyia hapa, kutuzungusha kama marinda yenu eti oh, mlima mlima, tafuteni mtu mwingine. Lakini huu moto umetuonyesha, tumeshajua tayari hamuko na rais, Mko na nia fiche na mko na njama fiche. Hata hiyo 2027 hamutasimama na Ruto. Nyinyi ndo mnaongoza haya maandamano, na mimi nataka kuambia mchana kweupe, acheni kuangaisha William Ruto. William Ruto alisimama na Wakikuyu 100% kuanzia 2002. Wakati Uhuru alikuwa anatafuta mtu wa kusimama naye, Moi akiondoka, William Ruto alisimama na nyinyi. Uhuru Kenyatta, William Ruto amesimama na wewe 2013. William Ruto amesimama na wewe 2017 mara mbili. Ni nini mnataka wafanyie ndo mjue kuwa William Ruto amesimama na nyinyi? Mnataka warambe matako ndo mjue William Ruto amesimama na nyinyi? Acheni kuangaisha William Ruto. William Ruto amekuwa mwaminifu kwa Wakikuyu. Acheni kuchoma Kenya. Hii Kenya ni yetu sisi wote na hakuna nchi nyingine tutakayeenda. Na mimi nataka kuambia na nawahakikishia hakuna sehemu utapeleka William Ruto. William Ruto lazima awe ndo rais na amalize awamu yake, atakaye kuja akuje, hii Kenya isonge mbele, lakini hamwezi sukuma William Ruto kama alikosea kuja Kenya. Mimi nataka kuambia tu wazi, na mimi huwa kijana wa kulia sinaka sirudiki nyuma, nawaambiaga ukweli. Acheni kusukuma William Ruto. William Ruto amekuwa mwaminifu kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, amesimama na Wakikuyu 100%. Asingelikuwa William Ruto hata 2017 Uhuru Kenyatta asingekuwa rais. Leo hii mmemuona tu ndani ya miaka 2. Ni rais gani amewahi deliver ndani ya miaka 2? Na wakati wa Kikuyu Uhuru Kenyatta mlipora kila kitu mkaenda nacho. Sasa hii William Ruto aliingia akakuta nchi haina kila kitu, ndo anaanza kukusanya nchi, mnakuja kusambaratisha nchi ili William Ruto aonekane mbaya. Mimi nataka kuambia hivi, zoeni William Ruto ndo rais wenu.